Yehova ni mwenye nguvu, ametenda mema. Baba ni Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ametusaidia kututoa katika giza nene usiku kucha. Tumeona mwanga asubuhi, jua linapochomoza, kumekucha, kumepambazuka. Asante, karibu ndani ya Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Pia zaidi ya yote, karibu ndani mwa kipindi Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi Afrika ya Mashariki, ukiwa nami hapa na odha wako wa kipindi hiki Mathew Ndeva. Nasema asante kabisa, sauti ya kifalme, mambo mazuri ya kupendeza. Na nasema karibu kabisa ndani ya Nukuu ya Matumaini, na neno lake Baba ni mzuri kwetu, tena yenye nguvu, na baraka zake zinatulinda, kututunza na kutubariki kila kuchao. Nasema hivi 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu 45 61 46 8, hiyo ni till namba ya Radio Fortune Africa. Unaweza simama na kituo hiki kifedha, kimatoleo na kimsaada, na Mungu wa amani atakubariki sana. Asante kabisa kwa nafasi nzuri ambayo tumeipata mbele zetu. Mungu yu pamoja nasi na kibali chake na wema wake na fadhili zake siku zote zinatulinda na kutubariki kila wakati. Maisha ni mapambano kila wakati, na kutia moyo ya kwamba maisha ni mapambano, na siku zote unapoamka jikaze, jitume katika safari ya kimapambano, ukimwambia Mungu nisaidie, maana kumekucha ninaposonga. Mungu uende nami, unilinde na kunibariki, na siku yangu isisalie jinsi ilivyokuwa jana. Leo iwe ni siku ya baraka tele tele mno na siku ya ushindi zaidi. Katika nukuu leo nasema hivi: kuna mtu ambaye hapendi kuzungumza sana, mtu mnyamavu, mkimya zaidi, ana tabia kadha katika maisha. Jambo la kwanza, mtu huyu ana marafiki wachache. Ni mtu aliye na marafiki wachache siku zote. Unavyomuona mtu yule mnyamavu, mkimya, asiyozungumza sana, marafiki wake si wengi mno, lakini ni wachache mno. Kila wakati mtu yule katika tabia zake za kunyamaza, ukimya wake kila wakati, yeye ni mtu ambaye aneni sana. Na kila wakati unapomtazama na kumwangalia, utamwona amenyamaza tu, lakini katika mawazo na nia na kila anachokifanya anafikiri mbali mno. Fikra zake ziko imara tena zimesimama. Anaweza onekana ajui, lakini katika mambo ya kujua anajua mengi hata kuliko wale wanaozungumza na kupayuka sana. Mtu huyu Mungu amemsaidia kuwa na jambo lingine, ni mtu aliye na usaidizi sana, na atakapomsaidia mtu hawezi kujivuna. Majivuno na kujipiga kifua kwake hakumo, maana anapomsaidia mtu na amenyamaza, basi inasalia hivyo jinsi amekusaidia na jinsi amenyamaza, hivyo imetosha. Si kati ya watu ambao watajipiga kifua, kama si mimi, kama si mimi, muone nalimsaidia, nalimvusha, nalimpea, nalimfanyia. Hapana, mtu huyu na ukimya wake anapokusaidia, basi anabaki ametulia na jambo lile katika moyo wake. Jambo lingine, hapendi kelele sana. Mahali palipo na kelele utampata amesonga mbali kabisa na kelele kile chote cha watu, yeye hapendezwi na kelele. Mtu huyu ni mtu mwenye msaada sana kwa wengi, maana anaweza kufunulia siri nzito ambayo watu wengine hawatawahi kufunulia katika siku zote za kila siku. Wakati mwingi yeye ni mvumilivu. Wakati mwingine unaweza ona amedhulumika sana, lakini anavumilia. Unaweza ona wakati mwingine amesukumwa sana, lakini unampata amevumilia tu. Ni mvumilivu mpaka wakati ambapo atafikia kile ambacho Bwana amemwekea mbele yake. Jambo lingine ni msiri sana. Hapayuki kuzitoa siri zake. Hawezi kuwa mtu wa kupayuka na kuzitoa siri zake kila wakati na kuzitangaza. Anaweza kuwa analipanga jambo, lakini kwa ukimya wake mtalionea wakati wa kuzungumza ama wakati wa kutendeka. Mtu huyu ni msiri sana. Je, katika safari za watu walio na ukimya mwingi, naomba Mungu akusaidie kukipokea kipawa, maana neema hii ikiwa juu yako katika siku zako za zijazo, baraka zitakuandama siku zote. Ninakuombea popote ulipo katika nukuu ya matumaini ya kwamba Bwana akupe usiri wa maisha yako ya kesho. Bwana akusaidie kuyafahamu mazuri ya kesho, akupe uvumilivu katika mambo unayoyapitia kila wakati, na kila wakati akufanye chombo cha kusimama na wenzio wakati wanahitaji na hata wakati hawahitaji. Salia kuwa chombo cha kusimama nao katika maisha yao kila siku, na Mungu wa amani atakubariki sana. Lakini fahamu jambo hili, uamkapo mapema asubuhi kama hivi siku zote, Jiweke tayari kuwa mtu anayefahamu kesho yangu si kama jana, kesho yangu ina ubora na uzuri wa kupendeza sana. Na katika nukuu, wafanye marafiki watakaosimama nao, si marafiki watakao kuchimba, kukudhulumu na kukuangusha. Hapana, fanya na tembea na watu watakao kujenga, kusimama nawe katika maisha yako ya kila siku, na Mungu wa amani atakusaidia sana kila wakati. Lipende kulisoma neno, penda kuwa mtu mwombezi wa maombi sana, na siku zote kumbuka yupo Mungu aliyekulete leo na kukutoa kule mbali kukufikisha uliko, hata uendako utafika salama. Siri zake Mungu zidumu ndani yako, na Mungu akufungulie cheo chake cha baraka kila kuchao. Bwana walinda, watunza, wabariki. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. 45 61 46 8 unit namba yetu. Unaweza sema na kituo hiki popote ulipo, na Bwana atawajenga na kuwabariki kila wakati. Asante na karibu sana.